Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi uli sidqi wal wafa. Amma ba'd, kwanza nimefurahi kuona kwamba jengo hili limekusanya wanawake na walimu wao na wanaume na walimu wao, wanawake wana upande wao na wanaume wana upande wao, na huu ndio Uislamu. Mimi jina langu ni Sheikh Bahassan, na sijiiti shekhe kwamba ni shekhe. Toka nilipozaliwa wazazi wangu waliniita shekhe. Jina langu ni Swaleh, na Swaleh ndiye babu yetu mkubwa aliyejenga riadha Lamu. Sasa nilipozaliwa mimi nikaitwa Swaleh kutabaruku na jina la babu yangu wanne, babu wangu watatu. Sasa nilipozaliwa wakaniita Swaleh wazee wangu, lakini wakasema la, huyu ni mtoto, hatujui atakuwa hatakuwa, yani atasoma atakuwa mtukutu. Wakasema basi jina la Swaleh tulifinike tumuite shekhe. Sasa kama nimekuwa shekhe sijakuwa, mtajua nyinyi wenyewe, na nikivua miwani pengine mtaniona vizuri zaidi. Mimi Maalim Abdallah kwa nasaba ni babu yangu, yeye na babu yangu Said Ali Badawi ni ndugu. Kwa hiyo mimi Maalim Abdallah ni babu yangu, na Mahad Bakathir iliasisiwa na Sheikh Abdallah huyo mkubwa, ndio na yeye Maalim Abdallah akachukua jina la Sheikh Abdallah. Kwa hivyo mimi nimekuja kama kuombea dua Mwenyezi Mungu awabariki, kama sura ambapo tulikuwa tukija wakati wa babu yetu Maalim Abdallah, tumeona tuje vile vile, na tuwabariki wale ambao wamejifadhili kulijenga jengo kama hili. Tukija sisi jengo ilikuwa ni dogo sana, tena la zamani dhaifu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewatoa wafadhili wameweza kulijenga jengo kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape zaidi yale ambayo kwamba wameyatoa. Na nyinyi wanawake someni uzuri, kwa sababu elimu ni yenu pia. Uislamu haubagui mwanamke wala mwanamume. Tofauti ni hii tu, wanawake wana sehemu zao na wanaume wana sehemu zao. Na hii ni Qur'ani pia yasema, inni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Mwenyezi Mungu asema mimi sipotezi kazi yoyote ya mwanamume au ya mwanamke, wote ni sawa katika Uislamu. Tofauti wasitangamane tu, wasiwe pamoja. Ayahsabu linsanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjaini. Oh, nafurahi mimi, nafurahi sana nikisoma aya na nyinyi mumalize, sababu ni dalili kwamba mwasoma. Kama hamusomi ingelikuwa hamwezi kumaliza aya. Walimu wanawake, nawashukuru kwa juhudi yenu kuwasomesha watoto wenu. Mwenyezi Mungu awabariki pia, kwa sababu wanawake ndio watu wa kwanza waliokubali Uislamu. Nani aliokubali Uislamu mwanzo? Khadija. Na wanaume mwanzo alimkubali Uislamu nani? Abubakar. Na katika watoto mwanzo alikubali Uislamu nani? Ali bin Talib. Na katika watu wa kawaida alikubali Uislamu mwanzo nani? Zaid bin Harith.